Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Karamun la yataakhar innama yati fi waqtihi almunasib. Ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, urahimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upole wa Mwenyezi Mungu kwa mja wake hauchelewi, lakini unakuja kwa time ambayo kwamba yeye anaona sasa ndio wakati mnasaba. Na wewe kaa ukipeleleza utaona ni mara ngapi kuna mambo ulikuwa huyatarajii, mara ukaona yamefunguka bila ya matarajio, kwa sababu yeye amejua sasa ni mnasaba upate mambo kama haya. Mwanadamu ataka aishi ajue kwamba hana mambo manane, hana budi katika maisha yake yampate. Thamaniyatun tajri ala nnasi kullihim wala budda lilinsani an yalqa hadhihi thamania. Mambo manane lazima yamfikie mwanadamu. Wanadamu wote mambo haya manane yanawakuta, na hakuna mwanadamu asofikiwa na haya mambo manane: furaha, huzni. Lazima kuna wakati utakuwa na furaha, kuna na wakati utakuwa na huzni. Ijtima'un wa furqatun, kuna wakati mtakuwa pamoja, kuna wakati ima utamuacha au atakuacha wewe. Kuna kukutana, kuna na kuepukana, lazima. Yusrun wa usrun, kuna wakati mambo huwa mepesi sahali, we mwenyewe ukawa washindwa, sijui yametokea wapi. Kadhalika kuna na stresi na uzito huwe pia, saa ingine hujui dhiki hizi, balaa hizi, matatizo haya yametoka wapi. Ni kuelewa mwanadamu hakaya wakati akiwa na furaha kutaka kupeleleza furaha hii imesababishwa na nini, imekuwaje mpaka nikapata furaha, imekuwaje mpaka nikapata zare, imekuwaje mpaka nikapata jambo nilitamanilo. Lakini wakati anapopatikana matatizo ndo huwa akaa sasa akichunguza, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Una biashara, wamekuja wateja hujui from nowhere wakanunua. Huwezi kukaa ukafikiria sijui imekuwa nini leo mpaka wakaja wateja hawa, sijui kwa nini leo nikafanya biashara. Siku hukufanya biashara kabisa ndio atakaofikirie. Na pengine kwa bahati mbaya amekuja mtu asubuhi akauliza uliza kisha asinunue, ni ule mkorofi. La, haya ni mmoja katika maisha mwanadamu lazima yampitie mambo kama haya. Kadhalika wakati unapokuwa mzima, uzima na ugonjwa, wakati alhamdulillah twatoa pumzi bila sababu, twala bila kulishwa, twanywa bila kunywishwa, hakuna anayekaa kwa nini nikaweza kula, kwa nini nikaweza kupumua, kwa nini nikaweza kutoa pumzi, kwa nini nikaweza kulala vizuri bila dawa, kwa nini nikaweza kutembea bila magongo, kwa nini nikaweza kuinuka bila kushikwa mikono. Hakuna anayekaa kufikiria haya. Lakini wakati ameinuka tu akasikia mshipa, imekuwaje? Nini tatizo lipi? La, kama ulivyokuwa umeweza ukainuka tu hivi hivi, na waweza ukainuka kwa kushikiliwa. Haya ni mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ashayapanga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Matatizo, usidhanie kuwa wewe utakuwa kwenye msimamo wa kisawasawa, kumwabudu Mwenyezi Mungu sawasawa, kumtii Mwenyezi Mungu itakiwavyo, kushikamana na mema namna yapendavyo yeye Mwenyezi Mungu, na usipate mitihani. La, mitihani ni pati katika maisha. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, lakini mitihani Mungu ameiweka kwa malengo haya. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, tuliwafitinisha wale waliokuwa kabla yenu nyinyi.
Kabla ya wao tuliwapa fitna, tuliwapa mitihani, tuliwapa matatizo. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Mitihani imekuja kwa malengo moja katika mawili: ujulikane wewe ni mwema au si mwema, ni mumin au ni munafiki. Hii mitihani Mungu ameileta na akatueleza ndani ya Qur'ani sababu, malengo, madhumuni, dhamira, ili tujue sisi kwenye mitihani hakuna sababu ya msingi ila ni kuwa tuweze kumtegemea aliyoileta mitihani. Na ndio Mwenyezi Mungu akauliza katika Qur'ani akatwambia, qul, waambie we Muhammad, man dha alladhi ya'simukum min Allahi, ni nani atawahifadhi kutokamana na Mwenyezi Mungu, in arada bikum su'an au arada bikum rahma, akiwatakia mazuri, nani ataweza kukataza lile zuri lisikufikie? Akikutakia mabaya, nani ataweza kukataza lile baya lisiweze kufikia? Ila ni yeye. Sasa yeye ndiye aweza akitaka zuri no way, hakuna mtu aweza kulipinga wala kuwa pingamizi wala kuwa kiziwizi cha kukufikia mazuri na kadhalika. Atakapokuwa amekupangia baya, hakuna aweza kulikataza lile baya lisikufikie. Kwa hiyo tuelewe kwamba ni yeye peke yake afaye kutegemewa. Falan yahmika wala wa ya'simuka ghaira Allah, hakuna weza kukukinga wala kukuhifadhi ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taka kinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fitna, matatizo, mitihani, kasamati nas ila sadiqin, imewagawanya watu kujulikana mkweli ni upi, wakadhibin, mrongo ni upi. Na utajulikana vipi? Kutobabaishwa na matatizo, kutobabaika na mitihani. Na utajulikana vipi ni mrongo? Wakati ukipata mitihani, dini waiweka kando, ibada waiweka kando, taa waiweka kando. Wa munafiqin wa mu'minin, muumini ni upi wa kisawasawa na mnafiki ni upi? Wa tayyibin wa khabith, mzuri ni upi kwa Mwenyezi Mungu na mbaya ni upi? Yule atakayekusubiri kwa hii mitihani, kanat rahmatan fi haqqihi, huwa ni rehma kwake yeye kwa kuisubiria ile mitihani. Ndugu zangu, hakuna ibada muhimu kama ibada ya subra. Wanaja bisabrihi min fitnati a'dham minha, na unaposubiri siku zote waokoka kwenye fitna kubwa zaidi ya fitna ya kubabaika, fitna ya kukosa subra, fitna ya kukosa imani. Al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi aliulizwa, ayul ahwali ahabbu ila Allahi, al-ata am al-bala? Hali gani yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu? Yani mja akiwa kwenye hali gani yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu? Wakati akipewa mitihani au wakati akipewa furaha, wakati akipewa mazuri, wakati akipewa mambo bora? Imam Shafi'i akajibu akasema, maja al-ata'u illa al-bala, illa ba'da al-bala. Hakuna kipaji chochote kinachokuja ila baada ya test, ila baada ya kujaribiwa. Wajaribiwa ili upewe. Fasbir ala albalai tubashar bil ata, subiria matatizo ili ubashiriwe kwa mazuri. Mwenyezi Mungu asemaje? Inna ma'al usri yusra, kila zito baada yake kuna wepesi. Na usiku ukiuona umekuwa na giza sana, jua alfajiri iko karibu. Kila ukiona usiku umeingia giza, jua ya mwangaza karibu. Sasa sayati ba'da zihami albalai afrah, kawaida baada ya matatizo kuwa mingi, jua kuna furaha ya kungojea mbeleni. Usikate tamaa. Ni lini? Yeye Mwenyezi Mungu aijua. Ihdhar, tahadhari, antumilla min as-sabr, usichoke kusubiri, usichoke, jaribu.
Kila aina njia, kila aina namna, usichoke kusubiri. Jua kuna furaha, jua kuna faraji ya kutarajia. Huwa la takhfa alayhi dumuu rajaika. Kwa Mwenyezi Mungu ujue hayafichamani machozi yale ya matarajio yako, kule kutarajia, ya Rabbi mpaka lini matatizo kama haya, ya Rabbi mpaka lini dhiki kama hizi, ya Rabbi mpaka lini misukosuko kama hii, ya Rabbi mpaka lini mitihani. Kila ukimlilia ujue yeye hayafichamani. Wala zafarati hammika, wala kule kushambuliwa na kutatizwa na kuumwa na zile hamu ulokuwa nazo wewe. Lakini ujue yeye Mwenyezi Mungu yuhibbu sailina biilhahin, apenda kila ukimlilia, kila ukimlalamikia aona raha. Mungu apenda kuona mja wake anamlalamikia. Mungu apenda kuona mja wake anamlilia. Mungu apenda kuona mja wake yuwamtiriri. Ya Rabbi, nami ni mja wako. Ya Rabbi, na mimi nifungulie. Ya Rabbi, na mimi niondoshee hii balaa. Ya Rabbi, na mimi niondoshee hii dhiki. Kwani Mwenyezi Mungu hajasema inni jazaituhumul yawma bima sabaru. Jua siku ya Kiyama Mungu atasema leo nimewalipa wale waja wangu haya muonayo nilowalipa ni kwa sababu ya kuswali la, ya kufunga sana la, bima sabaru, kwa kuwa walikuwa na subra katika matatizo. Angalia natija ya subra katika matatizo imefanya Mwenyezi Mungu aseme watu walolipwa mema wamelipwa kwa kuwa wao walisubiri, sio kwa kuwa wao walikitoa sadaka sana, si kwa kuwa wao walikifanya dhikri sana. Bima sabaru, walisubiri katika mitihani, walisubiri katika ibada, walisubiri katika taa, walisubiri katika balaa tofauti tofauti. Lianna sabra, kwa sababu kusubiri ibadatun tuaddiha wa anta tazifu waj'an, tanzifu waj'an, ni ibada ambayo kwamba wewe waifanya na huku watokwa na machungu na dhiki na shida ya, badala ibada nyingine yote waweza ukaifanya na huku wasikia raha, ila ibada ya subra. Ibada ya subra wewe waifanya na huku ni shida kwako wewe. Ndiyo ikawa ikapangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina malipo maalumu. Kuna ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaekea, mema yote yamewekewa malipo yao, ila kuna ibada tatu hizi malipo yake hayajulikani. Ya kwanza ni subra, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Bas, hakuna hisabu. Subra hulipwa ngapi haijulikani, na swaumu kadhalika, na msamaha, faman afa fa ajruhu ala Allah. Ukisamehe pia thawabu zake hazijulikani ni ngapi. Ya salam. Yaani kuna kazi waambiwa mshahara wake 10,000, kuna kazi mshahara wake haujulikani ni ngapi, lakini hauwi ni hono 10,000 mwingi tena, wajua na ule anayelipa yuwalipa kweli kweli, sio mishahara ya kwetu Kenya. Mishahara ya kisawasawa kweli. Wewe utaacha kazi kama hizo? Kwa hiyo kazi tatu hizi tuzipiganie sana: subra, kusubiri tena, fasbir sabran, kusubiri bila kulalamika. Mmesubiri sana, mmestahamili sana. Hii sio subra, subra iliyokuwa nzuri. Mungu asema fasbir sabran jamila, subiri subira isokuwa na malalamiko, simlalamikie ila yeye. Ama kwake yeye kumlalamikia ni vizuri, kuwalalamikia waja, ana matatizo haya niondokei, Likiondoka hili huya kubwa zaidi ya hili. La, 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 hakuna atakaye kukusaidia. Mlilie yeye, inuka, umlilie yeye, mlalamikie yeye, muelezee yeye. Ukisubiri sabran jamila, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa malipo yaliokuwa ajmal, mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la